Madam, mambo za mida. Hichi hapa, acha sauti. Hichi kinaitwa strawberry mango, ni kishisha. Hizi shisha bwana, watoto wetu wanazinunua kwenye maduka, zina sehemu ya kuchaji. Hii shisha hapa inaonekana ina pafu karibuni 3,000. Kwa hiyo watoto wanajificha usiku, wanavuta, au kama wakikutana kwenye madiscussion yao, watoto wetu wa kiume wanavuta. Angalia hapa kuna lipicha la shetani kabisa, ghost. Mtoto unakuta usiku kabadilika, au akija nyumbani unaona mamake anamsemesha amebadilika, macho yamekuwa mabovu. Kumbe bwana wanavuta hivi vitu. Kwa hiyo ukiona mtoto wako ana kitu kama hichi, hebu kuwa makini. Nimeamua kushare na wewe hichi, usambaze na kwa wazazi, tuwakague watoto kwenye mabegi, pia vyumbani kwao. Mimi nimekikuta kwa mtoto wangu chumbani, na ni sio siku ya mara ya kwanza. Mara ya kwanza hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza mamake alishamkuta nacho, sema wanawake mnakuwa mjui vitu, kwa kuelewa ni nini. Mimi alivyonionyesha nikamwambia hicho ni kitu fulani, ni shisha ambayo mtu anavuta na inamchanganya, yana nikotini haya. Watu wetu watapata kansa ya koo, yani ina shida nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho anavuta kama sigara na inamfanya anachanganyikiwa akili yake, yaani anapata steam kama mtu anavolewa au anavuta bangi. Sasa imagine watoto ndio wako form 1 wanasoma, yani ni kitu kibaya sana. Tuwe makini na hivi vitu tuvichunguze, na ikiwezekana twende shuleni kwa walimu wa nidhamu tuwaelezee, kwa sababu nimembana mtoto sijampiga, akaniambia kuna wenzie wanaleta, kuna mtu kabisa mwanafunzi pale babake anauza, wana supermarket Wahindi, unajua Wahindi na Waarabu hao wanatumia sana makorokoro haya, kwa wanakuwa wanawauzia wenzao, wanawavutisha. Kwa unaweza kuona mtoto wako labda sijui katoa wapi, kumbe kuna chanzo kabisa. Kwa hiyo tujue chanzo, tukizuie na tusaidie wazazi wengine. Subiri nitakuonesha mfano mtu anavovuta hadi moshi unatoka, na inakaa paundi 3,000. Paundi 3,000 ina maana anavuta mpaka ikifika paundi